Again tena kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Jana Lukamba pamoja na mke wake walialikwa katika kipindi cha Lavidavi pale Wasafi FM, na Diva the Boss aweza kupiga story nyingi sana ikiwemo maisha yao, maisha ya mahusiano yao, kazi, familia na vitu kama hivi hapo. By the way, Lukamba aliweza kufunguka vitu vingi sana ikiwemo kuizungumzia pia ndoa yake iliyopita ya Shuu. Umeona, by the way tunafahamu kwamba Lukamba mara ya kwanza mke wake alikuwa ni Shuu, umeona, baadaye akaja kuongeza mke wa pili kwa maana ya Cecy, lakini kwa madai ya Lukamba anadai kwamba Cecy alishindwa, akaomba talaka yake na akachukua 50 zake. Umeona hivyo, akawa amemwacha Lukamba pamoja na Cecy. Sasa mambo yanazidi kuwa ni mengi sana. Jana Lukamba alizungumza vitu vingi sana ikiwemo the way ambavyo anaishi sasa hivi pamoja na Shuu. Umeona, kwa sababu tunafahamu pia yeye pamoja na Shuu alibahatika kupata mtoto mmoja wa kiume ambaye anaitwa Imrani. Ushansoma. Sasa Diva alimuuliza pia Lukamba kuhusiana na the way ambavyo sasa hivi kama anapata nafasi ya kumuona mtoto wake na je anamhudumia na vitu kama hivi hapo. Lukamba alisema kwamba mimi namhudumia mtoto wangu, lakini kuhusiana na swala zima la kumuona mtoto nina changamoto kidogo, kwa sababu mamake analeteaga pigo ambazo mimi sizielewi, na sometimes nikitaka kumuona mtoto mpaka niende nyumbani kwa baba yangu ndio naenda kumuona mtoto kule, ushansoma. Lakini nikimwambia swala la mtoto wangu mimi kumleta huku huwa anakataa kabisa, ushansoma. Na inaonekana kama vile atoka kuachana kwao bado hakuna maelewano mazuri. Lakini pia walizungumza vitu vingi sana ikiwemo swala la kukamata na uchawi na vitu kama hivi hapo, umeona. So Lukamba alifunguka vitu vingi sana. Sasa baada ya hiyo interview ambayo ilifanyika usiku wa kuamkia leo, Shumimi kupitia ukurasa wake wa Instagram alidropika na bonge moja la ujumbe baada ya hayo mambo ambayo yalikuwa yanaendelea. Shumimi ujumbe wake unasomeka: mwanangu hawezi kwenda kwa adui yangu akafuate nini? Nitakuwa mama kichaa, halafu mtoto sio Imrani tu. Alishanizaliaga watoto wawili nje ya ndoa na wanawake wawili tofauti, mmoja anaishi kwa tabu sana. Kama shida ni mtoto si wakambebe wakae naye jamani. Kwenda kumwona Imrani Bunju kwa babu yake tu haendi mpaka baba yake amseme, halafu anakuja kujiliza hapa. Umeona? So Shumimi amedropika na ujumbe huu hapo. Tulikuwa hatukifahamu ni kwamba amefunguka hapa kwamba Lukamba pia kumbe ana watoto wengine pia ambao amezaa na wanawake wengine tofauti nje wawili. Kwa hiyo ni siri ambayo Shuu pia ameivujisha hapa. Na tunafahamu kwamba jana Lukamba alimwaga machozi na vitu kama hivi hapo, maneno akawa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Je, ambaye unasikiliza na kutazama sasa hivi, nini mtazamo wako juu ya haya mambo ambayo yanaendelea kati ya Lukamba pamoja na familia yake? Ni dropishie hapo, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy. Till next time, I